Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Juma Lokole. Juma Lokole ni kama vile analipiza alivyochambwa kipindi kile Kajala Masanja amerudiana na Harmonize. Juma Lokole ametembea mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho akitangaza na kispika kuwa Kajala kaachika sijui nini na nini, lakini na sisi tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hiyo, afu tukimaliza kutazama video hiyo tutakuja tuangalie Juma Lokole ameandika nini na wadau mbalimbali wameandika nini. Tutazame video hii hapa, tukirejea tu tutasoma Juma Lokole aliandika nini baada ya kuposti video hii hapa.
Tangazo tangazo jamani, naomba masikio yenu kwa muda huu mfupi, na jambo nataka kuwaeleza wakazi wa Mwenge, siuzi dawa ya mbu jamani. Nataka niwatangazie kwamba dada yetu Kajala kaachika. Dada yetu Kajala ameachika, sasa hivi ni mjane, jimbo lipo wazi, sio kiki jamani, Kajala kaachika. Kawekwa na mabango lakini ameachika. Kajala shughuli imeisha. Jamani, kaachika Tanzania. Ukitaka kula vizuri nione mie jamani. Jamani, Kajala kaachika, leo ni sherehe. Tanzania imepata uhuru tena jamani. Kajala kaachika. Tangazo tangazo, Kajala kaachika. Siuzi dawa ya mende leo. Leo ni swala la Kajala. Kajala ameachika. Mtoto mdogo kamtenda. Mtoto mdogo kamtenda jamani. Kajala ana jambo lake. Kajala ameachika. Wakazi wa Mwenge.
Baada ya kutazama video hiyo, nadhani Juma Lokole umemtazama na umesikia maneno aliyokuwa anazungumza kwenye kispika hicho. Amesema Kajala amekuwa sasa hivi ni mjane sijui nini na nini, lakini Juma Lokole alivyoposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa Juma Lokole aliandika hivi: naomba maji kwanza ninywe. Wow, naomba maji kwanza ninywe. Mambo ni yapendayo haswa. Nashukuru wa Tanzania pia wanayapenda. Akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za kukimbia. Wow, anashukuru wa Tanzania pia wanapenda mambo hayo bana. Ni kama vile analipiza bana. Unajua kati ya watu waliochambwa kipindi hicho, Kajala Masanja na Harmonize wamerudiana. Na hisi namba moja alikuwa ni Juma Lokole kwa sababu alikuwa ni msemaji wa familia. Yeye alijifanya kuwa msemaji wa familia, kuwa Kajala hatarudiana na Makonde sijui nini na nini, haiwezekani sijui nini na nini. Aliongea mambo mengi sana, lakini walivyokuja kurudiana, Kajala alichambwa sana. Lakini na wadau mbalimbali na wenyewe wamekuja wakaanza kuweka komenti zao, kila mmoja ameweka komenti yake. Kama huyu hapa Esma Platnumz alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: hivi una nini lakini unalipiza ulivyochambwa? Akaweka emoji za kucheka. Una nini lakini unalipiza ulivyochambwa? Lakini Lukamba naye alikuja akaweka komenti yake akaweka emoji nyingi sana za kucheka, da kama walai, kama kweli walai. Lakini huyu hapa da mjini kugumu sana jamani. Huyu hapa aliweka emoji nyingi sana za kucheka akasema kwamba nitoke Insta nende wapi mimi jamani, nitoke Insta niende wapi mimi jamani. Lakini huyu hapa eti wa Tanzania nimepata uhuru tena. Eti Tanzania imepata uhuru tena. Juma huyu kwa kweli aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: Juma umechachuka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kwani Juma huwa anamtaka Konde? Kwani Juma huwa anamtaka Konde jamani, mbona hivyo? Wo. Juma Lokole eti huwa unamtaka Makonde? Mbona hivyo jamani, paka na kikispika mtaa kwa mtaa. Wo. Ni huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akaanza kwa emoji nzuri kabisa za kucheka na kusema hivi: manina walai Juma analipa maana walijua kumwacha uchi. Juma analipa maana walijua kumwacha uchi walivyorudiana. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Sasa baba ameonyesha kwamba wewe ni noma, unamwaga mchana kweupe. Wo. Baba unaonyesha kwamba wewe ni noma, unamwaga mchana kweupe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa za kucheka na kusema kwamba Juma una shida gani, kwa nini? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema nyie sasa itakuweje dada meneja au ndo meneja tena basi na wenyewe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini hivi alafu tunalalamika mvua hainyeshi nchini, nchi imejaa laana hii. Wow. Laana kama hizi kweli. Huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi akaanza kwa emoji za kucheka akaweka emoji za fire.
Una kiti chako mbinguni Juma Lokole, Una kiti chako mbinguni Juma kama Juma. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini baada ya kumsikiliza Juma na maneno yake na maneno ya wadau, na weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mimi na wewe, na sisi tutapita nayo kwenye content nyingine. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi Safi Online, kwa kituo chako bora kabisa cha kusikiliza umbea.